Anjali ni binti aliye na urembo wa kupindukia. Baba yake Anjali, mzee Narendra, ni mfanyabiashara mashuhuri na ni tajiri mwenye ushawishi mkubwa pia. Licha ya Anjali kuwa na maisha mazuri kwao, lakini amezama katika penzi zito la kijana wa kimaskini aitwaye Devi. Huyu Devi bwana ni kijana masikini chochole kabisa ambaye hawezi hata kuyamudu maisha yake. Hata kuvaa huvaa zile nguo kuukuu, tena ni zile zile kila uchao, pia kanda mbili zilizotoboka kwenye kisigino. Licha ya umaskini wake, mwamba wala hajali, yeye hujiamini mno, yaani waweza kusema ni masikini jeuri na tena ni mwenye kiburi pia. Sasa mlalawoi huyu anazimikiwa kinoma na Anjali mtoto wa kishua ambaye hajali kuhusu umaskini wake. Sikalipenda waridi, naye hakuwa na namna ila ni kuzipenda miba zake tu. Mama yake Devi aitwaye Jamvi anampenda mno Anjali na mara nyingi amekuwa akimwomba Anjali kuwa siku moja aje afunge ndoa na kijana wake Devi. Pia humsisitizia sana huku akimwambia kwamba endapo basi atamwacha Devi hakika ataumia sana na huenda akajifia kabisa. Lakini kwa kumtoa wasiwasi, Anjali anamwahidi na kumwambia kwamba asiwe na shaka kuhusu hilo, kwani naye humpenda hubala yakini Devi na katu hawezi kumbwaga. Maneno ya Anjali yanamtia moyo mama yule ambaye anategemea kumpata mkamwana mwenye urembo wa shani kama Anjali. Kisha basi wawili hao wanachumbiana.
Kabla basi ya kuendelea na simulizi ya filamu hii, pongezi nyingi zifike kwa mwandishi wa kazi hii Murua Elbariki Yusuf na wanafamilia wote wa Farumeni. Aya, sasa tuendelee na filamu.
Anjali baada ya kuchumbiana na Devi anawaeleza wazazi wake ili ikiwezekana wafunge ndoa, lakini baba yake kwa mashaka hukuwa asifurahie sana habari ile, kwa sababu yeye anamtazamia kijana mwingine ambaye angelifaa kuoana na bintiye. Hata anaomba basi amuone huyo kijana anayependana na binti yake. Ndiposa Devi anapokaribishwa mastakimuni kwa akina Anjali kwa minajili ya utambulisho, na anafika huku akiwa amevalia mavazi yake yale yale, huku asiwe na shaka lolote juu ya hilo. Hakutaka kujipamba kwa mavazi mapya na kuonekana smart kama alivyoshauriwa na Anjali kwamba eti avunje kabati, lakini yeye alivalia nguo zile zile ili kuudhihirisha uhalisia wa maisha yake. Mzee Narendra baada ya kumuona Devi alipigwa butwaa, hata akajiuliza swali, hivi inawezekana vipi kijana masikini kama huyu amuoe binti yake? Kwa hasira Narendra anamkataa Devi kwa sababu ya ufakiri wake. Devi naye hakutaka kuonekana mnyonge, akamwashia moto mzee wa watu. Basi kilichojiri baada ya hapo ni Devi kufukuzwa kama jibwa koko. Anjali akahuzunishwa mno na uamuzi wa baba yake. Akiwa amevunjika moyo baada ya kuambiwa na Anjali kuwa hawezi kupingana na wazazi wake na yupo tayari kufanya kila kitu wanachomwambia, Devi alielewa chakari, hata anaenda kumweleza ukweli mamake akisema, kwa kuwa mimi ni fukarafuke mnuka dhiki, basi baba yule banati kanikataa mama. Mama asikiapo hayo anakufa papo hapo kwa mshtuko wa moyo. Huku upande wa Anjali pasi na kupenda anamwacha Devi ili kuwafurahisha wazazi wake, hasa babake. Tena pasipo kuchelewa anamuoza Anjali kwa kijana wa kitajiri. Anjali alifunga ndoa na mwanamume asiyemfahamu wala kumpenda. Ramu ndiye mwanamume wa kuchaguliwa na mzee wake ambaye anaamini ya kwamba Ramu ni mwanamume sahihi ambaye ataweza kumjali na kumtunza bintiye. Swali la kujiuliza, lakini huyo Ramu ni nani? Kwa nini mzee Narendra amemchagua Ramu kumuoa binti yake? Je, ni kwa sababu ya utajiri alonao ama vipi? Endelea kunisikiliza. Basi huyo Ramu ni kijana mwenye haiba nzuri na maadili mema pia. Anaishi na mama yake wa kambo na nduguze ambao ni Bobu na dadake, ambapo wote hao walikuwa ni wenye wivu na tabia mbaya. Sasa Anjali anaianza safari ya kuishi na mwanamume asompenda kabisa. Ramu analigundua hilo mapema mno kuwa hapendwi na Anjali hata kiduchu, lakini kwa kuwa ana imani ya Mungu pia wema wake unamfanya asijali sana kuhusu hilo. Ramu alijitahidi kumpenda vivyo hivyo huku akimtii na kuiheshimu mipaka ya mkewe ambaye hakutaka hata kushiriki naye tendo wala hakutaka hata kuguswa. Muda wote yeye alimwazia Devi tu ambaye hajui atamuona lini. Lakini Ramu anavumilia yote hayo huku akiendelea kumwachia nafasi ya kutosha mke wake. Pia aliamini ya kwamba ipo siku Anjali ataridhia na kufungua moyo wake.
Hata hivyo, familia ile haikumpenda kabisa Anjali na ahalabu walimsemea uongo kwa Ramu, huku lengo lao ni kutaka Anjali aombe msamaha ulioambatana na vitu vya thamani, jambo ambalo Anjali hakukubaliana nalo asilani. Kwa kuwa basi hana mapenzi yoyote katika familia ile, anakataa kuomba msamaha kwa watu ambao hajawakosea, lakini Ramu siku zote alimsihi na kumwomba ajishushe tu na afanye hivyo. Ndiposa Anjali anapokubali kishingo upande na kuwaomba msamaha watu wale. Maisha yao yalizidi kusonga huku Ramu akiendelea kumtii na kumheshimu mke wake, kwani aliondokea kumpenda sana banati yule. Wakati mwingine basi alijitahidi kumbembeleza kwa nyimbo murua zilizosheheni vesi nzuri za huba, huku akimwonyeshea upendo wa dhati, lakini Anjali bado hakuwa tayari kumpenda, kwani muda wote bado alikuwa akimuwazia Devi tu. Watu wa familia ile waliendelea kumfanyia vitimbwi isipokuwa Ramu, ambaye baadaye anachushwa na tabia yao ya kumsingizia Anjali. Ndiposa Ramu anaamua kuwaeleza na kuwaambia ukweli kwa kile wanachomfanyia Anjali, huku akisema ya kwamba licha ya kutompa haki kama mwanamume wake wa ndoa, lakini Anjali si mwanamke mbaya kiasi cha kufanya yote hayo. Maneno yale yanamshangaza Anjali ambaye anajiuliza maswali ya kwamba ikiwa nimemtendea mambo mengi ya kuumiza moyo wake, lakini bado ameendelea kunitendea mazuri na kunilipa wema, hata kukubali kuwakemea ndugu zake kwa sababu yangu, kwa nini niendelee kumsononesha angali ninajua kuwa ananipenda? Anjali alifikiria mengi sana na kujikuta akiufungua moyo wake yeye mwenyewe pasipo shuruti wala tashtiti. Unaambiwaje? Kitendo kile kilimbadili kabisa Anjali kihisia. Moyo wa Anjali ulijikuta unaanza kumpenda Ramu ambaye amekuwa akimheshimu na kumtii mke wake aliyemtenga kwa muda mrefu mno. Hatimaye Anjali anakiri kuwa na upendo mkubwa kwa Ramu, huku akiamini ya kwamba kwa kuwa ishatokia na hawezi tena kumuona Devi, hana budi kuufungua ukurasa mpya. Basi anaufungua moyo wake na kuruhusu kumpenda Ramu ambaye naye anampokea na kuanza kufurahia ndoa yao kwa mashairi adhimu, huku kila mmoja akionyesha upendo dhidi ya mwenziwe. Hatimaye miaka mitatu inakatika na baadaye Ramu na Anjali ikawa wanasherehekea ukumbusho wa ndoa yao. Wakati wakiendelea kusherehekea, upande wa pili ghafla Devi anaingia jijini huku muonekano wake ukiwa umebadilika mno. Safari hii Devi alikuwa kapendeza mno. Kwa sasa Devi si pangu pakavu tia mchuzi tena, bali ni tajiri mkubwa tu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa ulimwenguni, na safari hii ameambatana na mwanamke mmoja mrembo mno. Lake jina ni Sheetal Verma ambaye ni mshirika wake kibiashara. Lengo la Devi kuja jijini humo ni moja tu, nalo ni kumchukua Anjali wake ampendaye kuliko kitu chochote kile duniani. Na kwa kuwa baba yake alimkataa kwa sababu ya umasikini, sasa anamiliki pesa za kutosha na anaamini lazima atampata Anjali tena kirahisi tu. Anjali baada ya kumuona Devi alishangaa sana, kisha baadaye aligundua lengo la ujio wake, jambo ambalo linampa wakati mgumu. Anjali anabaki njia panda huku akijiuliza maswali kuwa je, amwache mume wake na amrudie Devi aliyekuwa akimpenda sana hapo mwanzo? Endapo Anjali angelikuomba ushauri juu ya hili, unadhani ungemshauri nini? Basi wakiwa kwenye mwendelezo wa ukumbusho wao, huku Sheetal akisherehesha watu wale waliokuwa ukumbini humo, ghafla Sheetal anamuona Devi akimpatia ujumbe Anjali ya kuwa wakutane katika chumba nambari 801, jambo ambalo linamshangaza na kumshtua pia Anjali ambaye anaitikia wito ule kama alivyoelezwa, huku Sheetal akifuatilia kwa nyuma ili kujua kile kinachoendelea. Anjali baada ya kufika alipoelekezwa, anaulizia kuhusu hali ya Jamvi mama yake na Devi, ambapo anaambiwa ya kuwa alifariki kwa mshtuko. Habari ile inamsikitisha sana Anjali. Licha ya hilo, anamuomba Devi kuwa aweze kumsahau, ati amuondoe kabisa katika kumbukumbu zake. Kwa sasa yeye ni mke halali wa Ramu na hawezi kumwacha mume wake, jambo ambalo linamkasirisha mno Devi ambaye anamwambia ya kwamba hata yeye hawezi kumsahau na wala hawezi kumwona akiishi na mwanamume mwingine. Wakati basi wakiendelea na mazungumzo yao, Sheetal alisikia kila kitu alichopata kuongea wawili hao. Pia baadaye anaufahamu mpango wa Devi anayepanga kuharibu maisha ya Ramu kupitia ndugu zake, ambapo Devi anamfukuzisha Ramu kibarua chake na kwa dharau nafasi ya Ramu anapatiwa Bobu ndugu yake. Pia basi anamkomoa Ramu kwa kununua nyumba yake kwa pesa nyingi sana.
20 crores.
huku akiamini ya kwamba Ramu hatokuwa na pa kwenda. Kwa kuwa Ramu hana kazi wala nyumba ya kuishi, Devi anaamini kabisa ya kwamba Anjali atamuacha Ramu na kumrudia yeye mwenye mapesa, huku akisahau ya kwamba Anjali hakumpenda Ramu kwa sababu ya pesa, isipokuwa baba yake ndiye aliipenda mwenye pesa. Na hapa ndipo anapozidi kujichanganya na kuonekana mbaya zaidi. Hata hivyo, Ramu anapata msaada wa kuishi kwa rafiki yake aliyeshibana naye, jambo linalompa faraja yeye pamoja na mkewe ambaye yupo tayari kuishi popote pale, alimradi tu awe karibu na mume wake. Sasa mipango ya Devi inagonga mwamba baada ya kuwaona wapenzi wale wakizidi kupendana kila leo. Hili jambo linamkasirisha sana Devi ambaye anakabiliwa na mchafukoge wa mawazo. Hata anawaona kama wakifurahia mapenzi yao na mahaba mbele yake, basi anazidi kudata zaidi na kuzidi kuweka mipango mingine zaidi ambayo itaweza kudhibiti mahaba yale. Shital anayehuzunishwa na tabia ya familia ya Ramu kuungana na Devi kuharibu maisha ya Ramu, anawakemea na kuwaambia ukweli kwamba kile wanachokifanya si sawa. Hata kama Ramu ni mtoto wa kambo, lakini sio sahihi kumtendea mabaya kiasi kile. Maneno yale yanamgusa mama yake na Ramu ambaye anagundua kuwa hatendi sawa. Upande wa pili, mzee Narendra anafika kwa Anjali ili kumjulia hali, lakini huko anashangaa baada ya kumuona Devi aliyeonekana kutakata na kunawiri sana. Hata hivyo, Devi anafanya malipizo kwa kumfukuza kama mbwa mzee huyu,
Get out from here. I said get out!
jambo ambalo linamsononesha na kuondoka kwa fedhea. Ndipo anapofululiza hadi alipo Anjali, hata anamweleza kila kitu alichotendewa na Devi. Huyu mzee kasahau kuwa mtenda hutendwa pia. Wakati huo huo, Ramu anabaini ukweli kuhusu uhusiano wa Anjali na Devi, jambo ambalo linamhuzunisha na hata kumuuliza Anjali kwa nini basi aliuficha ukweli ule. Lakini Anjali anamwambia kwamba hayo yalishapita na hawezi kurudiana naye. Baada ya hapo, Ramu anagundua kuwa Anjali ana ujauzito wake. Anakumbwa na furaha tele na kumwambia Anjali ya kwamba inabidi wasahau yote yaliyopita, pia waanze maisha mapya. Wakati basi akiendelea kufarijiana na mke wake, ghafla mama yake anafika na kuwaomba radhi kwa yale yote aliyowafanyia. Basi Ramu pamoja na Anjali wanamsamehe mama yule, kisha wanaungana. Baada ya hapo, Ramu na mama yake wanaondoka na kumwacha Anjali akiwa anafikiria kuhusu Devi. Anjali baada ya kufikiria mengi anampigia Devi simu na kumwomba waonane, jambo ambalo linamfurahisha Devi ambaye anaamini ya kuwa Anjali ameufungua moyo wake tena. Devi alifurahi ajabu, ingawa furaha ile ilimhuzunisha mno Shital ambaye hakupendezwa kabisa na habari ile. Sasa Devi anachagua nguo ambazo anaamini zitamvutia zaidi Anjali, hata kumpokea Devi wake baada ya kipindi kirefu kupita. Basi anahiari kuchagua nguo zake za zamani za kimaskini, jambo ambalo linamfurahisha na kumchekesha Shital ambaye hakuzoea kumuona akivaa libasi kama zile. Wakati akiendelea kumsubiri Anjali wake, mawazo yanampeleka mbali na Devi anaanza kuimba wimbo ule akijiona kama yuko pamoja na Anjali wake, na aliimba kwa hisia sana, jambo ambalo linauvunja moyo wa bibie Shitali alikuwa akimpenda mno Devi. Anjali baada ya kufika anamkuta Devi akiwa amevalia nguo kuukuu, zile nguo za zamani wakati wakiwa pamoja, enzi zile za huba, akiwa masikini, huku lengo lake Devi ni kumkumbusha Anjali juu ya mapenzi yao. Lakini hata hivyo haikufaa kitu, kwani Anjali anamwambia kwamba sasa yeye ni mke wa Ramu, kwa hivyo hayuko tayari kumuumiza mumewe. Maneno yale yanamuumiza Devi ambaye anajisemea kwamba haiwezekani nikataliwe kwa mara nyingine. Devi asiyekubali kukata tamaa katu, bado aliendelea kumbembeleza Anjali na kumwambia aufungue tena moyo wake, lakini inakuwa ngumu kwa Anjali kukubaliana naye, ambapo anamwambia ya kwamba haiwezekani, kwani yeye ni mama mtarajiwa, yaani ana ujauzito wa Ramu, kwa hiyo awaache na maisha yao, ikiwezekana akae mbali naye kabisa. Devi baada ya kusikia hivyo, moyo wake ulivunjika mamilioni ya vipande kwa maumivu. Alijiuliza maswali moyoni kwamba kumbe pesa haiwezi kutengeneza mapenzi ya dhati. Aliumia mno. Alijiona hafai kuwa duniani na wala hawezi kupendwa na mtu yeyote. Hayo ndiyo mapenzi, unayemtaka humpati, anayekutaka humtaki. Kwa nini basi mapenzi yanatutesa kiasi hiki?
Aidha, muda si kitambo basi alifika Ramu na alimshauri asahau yaliyopita na kumpa tumaini kupitia imani ya Mwenyezi Mungu. Devi alimwelewa sana Ramu na hata kuhiari kubadili maamuzi na kuamua kuachana na habari za kuwa king'ang'a wa mapenzi. Kisha anaungana na Shital ambaye alimpenda kwa siri tena kwa muda mrefu sana. Basi Devi na Shital wanaondoka na kuelekea jijini London, huku wakiwaacha Ramu na Anjali wakiwa na maisha yao. Na filamu yetu Murua ya Dhadkan ya mwaka 2000 inaishilia hapo. Twasemaje, vya kale ni dhahabu. Sharauti kwa shabiki yetu Anwari Abdullah aliomba simulizi ya filamu hii. Ndimi langu jina ni Chamakizo. Asante kwa kunisikiza na wakati mwingine tena.